A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ama bado, mpenzi mtazamaji wa Alfatah Online TV, tunakutana tena katika mfululizo wa mihadhara yetu kuhusiana na saumu. Kama ambavyo tunajua kwamba saumu imetukabili na karibu tutakuwa tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hivi sasa tuko katika miezi mitukufu. Kwa hivyo tunazungumziana kuhusu faida za saumu. Katika mada yetu hii ya mwanzo basi tutazungumzia kuhusu maana ya saumu, saumu maana yake kilugha na maana yake kisheria. Kwa sababu jambo lolote vile ambalo tutataka kulifanya itabidi lazima kwanza ujue maana yake. Saumu kilugha maana yake ni kujizuilia na jambo lolote tu lile. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimnukuu Bibi Maryam katika surati Maryam akisema, inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya, kwamba mimi nimekusudia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufunga, na kufunga kwangu maana yake ni kujizuia na kusema. Kwa hivyo saumu ya hapa ilikuwa ni kujizuilia, inni nadhartu lirrahmani sawma, najizuilia, falan ukallima al-yawma insiya, najizuilia na kusema. Kwa hivyo kujizuilia na kusema maana yake kwamba umefunga kilugha. Lakini kisheria saumu maana yake ni kujizuilia kutokana na mambo yote yanayofunguza, kuanzia kula, kunywa na mambo mengine, kuanzia alfajiri sadiki mpaka litakapozama jua, kwa watu maalum, kwa masharti maalum. Yaani kuna watu maalum ambao ndo wanatakiwa kufanya hivyo, nao ni wale watu ambao wanalazimika kufunga. Vile vile kwa masharti maalum, yani masharti maalum yako masharti ambayo ya kufunga tutakuja kuyazungumza katika mfululizo wa vipindi vyetu vinavyofuata. Funga ziko aina nne. Aina nne za funga. Kuna funga za fardhi, kuna funga za sunna, kuna funga ambazo ni karaha na kuna funga ambazo ni haramu. Kuna funga za fardhi aina ya kwanza, kuna funga za sunna aina ya pili, kuna funga ambazo ni karaha kufunga ni aina ya tatu, na kuna funga ambayo ni haramu kufunga katika siku hizo, nayo ni aina ya nne. Kwa kuanzia basi tunaanza na hii aina ya pili ya funga za sunna, ili tupate nafasi zaidi ya kuja kuzungumzia kuhusu aina ya kwanza ya funga ya fardhi ambayo imetukabili Ramadhani katika miezi michache sana inayokuja. Funga za sunna ni zile ambazo zimeamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si lazima. Haikuja kauli ya kwamba funga hizi ni lazima. Zitakuwa ni funga ambazo mtu akifunga anapata thawabu nyingi zaidi na anafuata maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na anapata fadhila nyingi zaidi. Hizi ni funga ambazo zinaitwa funga za sunna. Katika funga hizi za sunna ni funga ambazo zina fadhila mbalimbali, zina faida mbalimbali. Tutakuja kuzungumzia katika mada maalum kuhusu faida ya kufunga kutokana na madaktari. Lakini sasa tunazungumzia faida ya kufunga kutokana na kupata thawabu akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna sawma inda alfitri la da'watu ma turaddu, hakika mtu ambaye anafunga wakati ule anafungua anapata dua ambayo hairudi, manake dua yake inakubaliwa moja kwa moja. Kwa hivyo katika faida kubwa sana za kufunga ni kwamba mtu anakubaliwa dua katika wakati ule ambaye anakuwa amefunga. Kwa hivyo mtu mwenye shida yake mbalimbali ya maradhi, mwenye shida ambazo ni shida tu za dunia, basi anatakiwa afunge kwanza. Wakati ule ambapo anafungua, atakapoomba dua yoyote ile, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataijibu dua hiyo. Kwa hivyo hiyo ni faida ya kwanza, na inatokana na hadithi iliyokuwa sahihi kabisa, hadithi ya Ibn Majah ambayo amesahihisha Ibn Hibban. Ni hadithi iliyokuwa sahihi kama mwenye kufunga yoyote anatunukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya funga yake ile, anatunukiwa dua ambayo itakuwa hairudi. Na vile vile funga kwa mtu ambaye anafunga inamuombea akhera. Funga ni katika ibada ambazo zitakuja katika uwanja wa hesabu. Kuna sadaka, kuna swala, kuna funga, zitakuja kumuombea mtu maalum aliyefunga. Hiyo inatokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba asiyam, hakika funga, wassalatu, na hakika swala, yushafaani yaumul qiyama, zitamuombea mtu siku ya Kiyama. Na hiyo ni hadithi ambayo amepokea Abdullah ibn Umar na imesahihishwa na Imam Albani, na ni hadithi iliyokuwa sahihi.
Kwa hivyo ili mtu atengeneze vitu vitakavyomsaidia kumwombea akhera, basi ajitahidi sana kusoma Qur'an, ajitahidi sana kutoa sadaka, ajitahidi sana kufunga funga mbalimbali zikiwemo funga za fardhi na funga za sunna, kwa sababu zile funga zitakuja akhera, zitasema kwamba ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika yangu mimi nilimziwilia mtu huyu kutokana na kula kwake, kwa hivyo namuombea leo asiingie katika moto. Kwa hivyo mtu ambaye alifunga vizuri, akaacha chakula chake, akaacha matamanio yake, basi huyu mtu ataombewa siku ya Kiyama, na zile funga zitakuja, zitakuwa zinamsaidia yeye zile funga katika kumuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na fadhila ya funga vile vile ni self control, ni kudhibiti matamanio ya nafsi. Na hili ni jambo kubwa sana katika masuala ya funga, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-salati burhan wasiyami junna, funga ni ngome inakuziwia kutokana na maasi. Unajihisi kwamba nimefunga, kwa hivyo hutokula. Unajihisi kwamba nimefunga, hutomtukana mtu. Unahisi nimefunga, sitochukua cha mtu. Ile inakuwa ni mazoezi ya siku ya kwanza, unakwenda siku ya pili, siku ya tatu, mpaka inajenga mazoea katika mwili wako kwamba mimi sisemi uongo, simtukani mtu, sichukui cha mtu, najiziwia katika matamanio ya nafsi. Kumbuka kwamba unapokuwa unafunga, mkeo unakuwa unaye, lakini huwezi kumwendea katika matamanio kwa sababu umefunga. Kwa hivyo ile inakupa mazoezi katika siku nyingine, usiweze kuwaingia katika matamanio wake za watu, na usiweze kuwaingia katika matamanio watoto wa watu. Matatizo ambayo tunapata hivi sasa, matatizo ya ubakaji, matatizo ya zinaa, ni kwamba watu wanakosa kufunga funga za sunna, wakapata mazoezi ambayo yanadumu. Mazoezi haya yanamwezesha mtu kujiziwia, kujidhibiti, kuyadhibiti matamanio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba matamanio kwa wanawake, ameumba matamanio ya kula, lakini ameweka na ngome yake vile vile kuziwia ya haya matamanio. Na njia moja kubwa sana ya kuziwia matamanio ni kufunga, kwa sababu ukifunga unaupa moyo, unaupa mwili, unaipa akili nguvu ya kujiziwia, kwamba kuna wakati unataka kula, kuna wakati unajiziwia na kula na hali chakula kipo. Kwa hivyo hapo ndipo utakuwa umepata mazoezi makubwa sana katika suala hili la kuziwia na matamanio. Kwa hivyo kila mtu ajitahidi sana kufunga funga za sunna, kwa sababu funga za sunna zinampa mtu uwezo wa kujiziwia na matamanio ya nafsi. Kwanza zinamfanya aombewe akhera, na vile vile zinamfanya yeye apate fadhila kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zitamsaidia, zitamuombea akhera, lakini vile vile zitamfanya aweze kujizuia na matamanio ya nafsi, maana yake apate self control. Na hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Kabu bin Ujrata kwamba Kabu ibn Ujrata, jitahidi sana kufunga, kwa sababu inna siyam, hakika funga ni junna, ni ngome inakuzuilia wewe kutokana na kufanya maovu. Ukiona jamii ya watu wanafanya maovu mengi sana, ni kwamba jamii hii ya watu ni jamii ya watu ambao hawadumu na kufunga. Kwa hivyo ndugu msikilizaji, ili wewe ujiepushe na matamanio mabaya ya nafsi, kwanza jitahidi sana kufunga funga za sunna. Halafu ukishakujitahidi kufunga funga za sunna, Mwenyezi Mungu atakupa hifadhi. Kwa hivyo hiyo ni sehemu yetu ya mwanzo ambayo tulizungumzia kuhusu saumu kilugha na saumu kisheria, na tukazitaja baadhi ya faida za funga. Usikose basi kutusikiliza katika sehemu yetu ya pili ambayo tunaendelea na mfululizo wa mada hizi, ambayo tutazungumzia fadhila za funga za sunna ambazo hizi inatakiwa kila Muislamu azielewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu AlfatahTV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.